Yo, bana Makabila, ukisikia kudandia mtumbwi wa vibwengo ndio hii hapa. Dulla Makabila ameonekana kabisa kuchukizwa na kauli ya kwake TID, mwana wa Zeze, mmoja kati ya washikaji ambao wamedumu kwenye game kwa miaka mingi sana na amekuwa ana vituko vingi sana vya hapa na pale ambavyo vimekuwa vikiwakonga mashabiki zake, na amekuwa akianzisha baadhi ya misemo inakwenda vizuri kabisa kama ni yeye na misemo mingine mingi sana, mtoto mdogo. Kwa hiyo Dulla Makabila sijui ataitwa vipi, kwa sababu ameonekana kutokupendezwa na ile kauli ya TID kwamba hizo maiki zinatumiwa sana na wasanii wa Singeli, kwa usinisogezee maiki. Sijui wewe una kipi cha kuongea kuhusiana na kauli hiyo hapo ya TID. Unaweza ukashusha komenti yako hapo chini ukatuambia ni kipi ambacho unaweza ukazungumzia kuhusiana na kauli ya TID. Lakini sisi ushauri wetu ni kwamba siku hizi magonjwa yamekuwa mengi, na pia TID ni mmoja kati ya washikaji ambao wana utani utani mwingi sana. Hakuwa serious kiwango hicho ambacho Dulla Makabila ameweza kuandika kwa userious huo, na hatujui kama Dulla Makabila ni userious au anatafuta njia ya kuweza kuachia vitu vyake, kwa sababu amekuwa na matukio mengi sana, kukaa kwenye majeneza, kununuliwa magari na watu wake, na mwisho wa siku kumbe sio kweli na vitu vingine kama hivyo, ili kusudi tu aweze penyeza kile kitu ambacho anakuwa anakitaka. Muziki ni biashara, ndio maana tumeweza kumshusha hapa kubato nao tuwaweke nani anachezea ngumi nyingi sana. Mdau wangu, wewe ndio unayo majibu, nani hapa anachezea ngumi, ni TID au Dulla Makabila? Nataka kusikia kutoka kwako mdau wangu, lakini kikubwa kabisa nachoweza kukuambia kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinatumiwa na watu wengi siku hizi, magonjwa yamekuwa mengi sana. Unaweza ukamsogezea mtu maiki mdomoni kabisa, afu mwisho wa siku akaondoka na magonjwa ambayo yanaweza yakagharimu maisha yake. So ni vizuri kabisa kuwa makini na kile kitu ambacho unakuwa unakihofia, bila kujali watu wanaweza wakakuonaje, watu watakufikiriaje. Angalia kwanza wewe una save vipi ili uweze kuwaokoa na wengine, au sio? Kwa hiyo mimi nadhani kabisa TID yuko fresh kabisa. Sasa wewe mdau wangu, unaweza na wewe ukaangalia upande wako, unasimama upande gani? Unasimama kwa Dulla Makabila, mkali wa Singeli ambaye amekuwa na vitu vingi sana, au unasimama kwa mzee Kigogo, mzee Warioba? Ni yeye. Mimi nimebaki zangu upande wa Warioba. Wewe mdau wangu upo upande gani? Mimi nakupenda sana mdau wangu wa Thejinnaz, endelea kukaa hapo hapo, na ningependa kabisa usubscribe account yetu ya YouTube ili uweze kuwa unapata dondoo mbalimbali na kuzileta hapa tuweze kubato nazo. Karibu sana kwenye Business Battle.